Tupe habari.
Hussein, sasa hivi ninavyozungumza, wakati huu niko katika maeneo ya viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, na kilichotuleta hapa ni kwamba gari ambalo mapema jana mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro alilolitoa katika vyombo vya habari kwamba ndo linaodhaniwa kuwa lilimteka mfanyabiashara Mohamed Dewji, gari hilo limetelekezwa hapa katika viwanja vya Gymkhana hapa Posta jijini Dar es Salaam.
Naam kaka. Naam. Sawa sawa.
Na kabla ya kufika hapa nimetokea maeneo ya Oysterbay ambapo ni nyumbani kwa Mohamed Dewji, na ni baada ya kupata taarifa kuwa Mohamed Dewji amepatikana akiwa salama, na katika nyumbani kwake maeneo ya Oysterbay, na tukafanikiwa kukutana na kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Lazaro Mambosasa ambaye amezungumza kwamba wamepata taarifa majira ya saa 8 za usiku kwamba Mohamed Dewji ameelekezwa maeneo ya Gymkhana, na ndipo wale watu waliomuokoa Dewji mwenyewe kupiga simu kwa baba yake, familia yake, wakaja hapa Gymkhana na wakalialifu jeshi la polisi, wakaja Gymkhana hapa kwa ajili ya kuangalia, wakamkuta Mo Dewji akiwa ametelekezwa hapa kwenye gari lile ambalo limetolewa na IGP Sirro hapo jana.
Ndio. Ndio. Naam. Sawa sawa.
Mchukua peleka nyumbani kwake akiwa salama salimini. Na kwa mujibu wa kamanda Mambosasa anasema Mo walivyozungumza naye ni mtu mwenye afya njema, na kwa mujibu wa Mo ni kwamba kwa muda ule ambao alikuwa ametekwa wote alikuwa amefungwa kitambaa cheusi usoni ili alipo na wala kuweza kujua kinachoendelea.
Safi kabisa. Sawa sawa.
Lakini Mo ameongeza kwamba pia wale watekaji walikuwa ni watu ambao walikuwa wakimdhibiti sana katika swala la kula, kila muda alikuwa anamuuliza unapenda kula nini, unataka kula nini, kuhakikisha kwamba afya yake inaimarika. Lakini kikubwa zaidi ambacho Mo Dewji amemwambia kamanda Mambosasa ni kwamba wale watekaji walikuwa ni watu ambao walikuwa na nia ya kujipatia fedha, wakamwambia kwamba nataka fedha, ambapo bado Mambosasa hajasema ni kiasi gani ambacho wale watekaji walitaka.
Sawa sawa.
Lakini Mohamed Dewji akawa muda wote anaambia kwamba hapa nilipo sina fedha, kama mnaweza mpigeni baba yangu. Lakini wale watekaji, kulingana na jinsi ambavyo jeshi la polisi lilikuwa imara kuhakikisha kwamba linatafuta, akajua kwamba watakapopiga simu tu kwa babake Dewji wanaweza wakanaswa haraka sana iwezekanavyo.
Ndio.
Na ndio baada ya kuona leo kwamba baada ya IGP kutoa ile press jana kwamba muda wote sasa wanaweza wakatiwa mbaroni, ndio maana wameamua kuja kumtelekeza hapa Gymkhana, na lile gari ambalo lilitajwa jana na IGP limetelekezwa hapa. Muonekano wa gari ni lile lile ambalo jana kamanda alionyesha, lakini leo muonekano wake ni kwamba zile plate number ambazo jana zilikuwa zinaonekana kwenye picha zimeondolewa, imewekwa plate number nyuma moja ya Tanzania ambayo muda si mrefu nakwenda kutajia namba.
IGP, sawa sawa. Ndio.